Sawa, mtaalamu wangu wa blockchain, crypto.
Asante.
Yeah.
Naitwa CPA Sandra Chogo. Nafurahi kusema mpaka sasa hivi nimeandika vitabu viwili vya mapinduzi ya nne ya viwanda.
Aha.
Kimoja kikiwa hicho cha Kiswahili, Jielimishe kuhusu blockchain, mapinduzi ya nne ya viwanda. Na mengi ya kuchangia, lakini nitachangia machache. Cha kwanza, tukiongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, wanaongelea zaidi masuala ya unemployment, watu kupoteza kazi. Lakini tujiulize, hawa graduates walio graduate sasa hivi ambao hawakuwa na hii curriculum ya mapinduzi ya nne ya viwanda wanaenda wapi? Kwa hiyo ina maana tukiweza kuwa equip knowledge jamii ya Kitanzania, knowledge ya mapinduzi ya nne ya viwanda, wataziona global opportunities kuliko kulia na unemployment, tutaziona global opportunities. Naweza nikatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi ni auditor, ni auditor wa serikali. Tayari nafanya auditing kwenye mambo ya blockchain, mambo ya Bitcoin. Kwa hiyo tayari binafsi nimeanza kuziona hizi global opportunities. Dada Siana, mimi pia ni daktari wa binadamu.
Tena amesoma Ifakara.
Naomba kuchangia tena kuhusiana na hii human capital kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Human capital iliyopo makazini, je, ni kwa kiasi gani tunawa equip na hizi knowledge za mapinduzi ya nne ya viwanda? Kwa sababu tunapoongelea sera, wenyewe ndio watunga sera. Sasa hivi tunaongelea, tunatakiwa to rethink the regulations, to rethink the ethics. Mfano kwa wahasibu tayari, ethics za wahasibu tayari zina reflect mapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini pia dada Siana, naweza nikakuuliza swali, tumejiandaa vipi na ethics, medical ethics kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda? Nitoe tu mfano kwenye mambo ya Bitcoin. Bitcoin tayari inavuruga mifumo ya fedha duniani na bado hakuna definition maalum ya kwamba what is Bitcoin. Kama hakuna definition maalum, je, hii Bitcoin ina belong kwa nani na je, regulations zake zitakuwa vipi? Lakini pia kitu kama Bitcoin kinakata across professionals nyingi, kinakata across IT, kinakata across mambo ya banking, mambo ya finance. Sasa bila kukaa chini na kuifanyia kazi hili jambo, ulimwengu wa fedha unaenda pabaya. Labda nimalizie kwa kuomba kwamba nimetembelea mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Arusha na nitaenda Dodoma. Naongea kuhusu mapinduzi ya nne ya viwanda na ajira Tanzania. Swali ambalo naweza nikalileta kwenu ni kwamba je, hawa vijana ambao tayari wana knowledge nyingi kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda kwenye cryptocurrency, lakini hawapo vioni, wako mitaani ila wana knowledge nyingi, tunawatumia vipi hawa vijana kwa faida ya taifa letu? Naitwa CPA Sandra Chogo, mwanzilishi wa Blocktech lakini pia mwajiriwa wa serikali. Asante.
Yeah, Sandra amefanya juhudi kubwa sana nchini kwetu kuanza kuelewa. Mara ya kwanza tumekutana Uganda kwenye blockchain conference, wakati wenzetu walivyokuwa wana form task force ya blockchain, na amekuwa ameendelea kwa spidi kubwa. Nilifikiri atakata tamaa, lakini yeye mwenyewe kama auditor ameendelea kufanya hizo kazi kwa muda mrefu sana, na sasa hivi anatusaidia sana nchini kwetu kwa ku raise ile awareness. Nafikiri swali tulichukue, na unaonyesha umuhimu wa kuwa na task force ambayo inaweza ika speed up kuangalia haya swala hili la viwanda across the sectors. Sio hizi juhudi ambazo anazofanya peke yake Sandra zimewezesha kubadilisha mitaala kwenye accounting. Kwa hivyo tunahitaji watu kama Sandra kwenye kila sekta. Swali jingine, naam.